Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal. Naomba nitumie nafasi kwa salimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo tena Mungu wetu ametupatia neema ya kuweza kuamka tukiwa salama katika asubuhi ya leo, na Mungu akiwa na kusudi jema na maisha yetu. Ninaomba tukapate kujielekeza moja kwa moja katika kitabu hiki cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 22 ambapo Biblia inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo ambalo ndugu zangu nataka leo niliongelee katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, nataka niseme neno lenye kichwa kinasema yakubali mapungufu ulionayo. Yakubali au kubaliana na mapungufu ulionayo. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Moja ya njia ya kupiga hatua za kufanikiwa ni kukubali mapungufu ulionayo, kwa sababu utakapokubali kwamba unayo mapungufu, maana yake umekubali pia kutafuta njia za kuweza kujiboresha katika maeneo yenye mapungufu. Lakini usipoweza kukubali mapungufu, wakati wote ukawa ni mtu unayejihesabu kuwa mkamilifu, unayejihesabu kuwa mtu usiye na dosari, unayejihesabu kuwa ni mtu unayeweza yote au unayejua yote, usikubali kwamba yapo usiyoyajua, au usikubali kwamba yapo usiyoyaweza, au usikubali kwamba yapo ambayo yanapungua katika namna unavyohusiana na watu, yapo usiyoyajua katika maeneo yako ya kiutendaji na kadhalika. Utabaki hali hiyo hiyo kwa muda mrefu sana, utakuwa na ndoto ambazo haziwezi kutimia. Hapa nimesoma habari ya mtu ambaye alikuwa, tungesema katika lugha hiyo kwamba alikuwa na ndoto za kupata uzima milele, alikuwa na makusudio, alikuwa na kiu, alikuwa na malengo ya kupata uzima wa milele au ya kuingia katika uzima wa milele, na alikuwa akijua na alijiamini kwamba anazo sifa za kuingia katika uzima wa milele, au kama alikuwa anajua anapungukiwa sifa, basi alikuwa na mtazamo wa kwake binafsi kwamba mambo anopaswa kuyarekebisha ni yale yaliyopo kwenye mtazamo wake. Lakini kuna wakati mwingine mapungufu yako hayamo hata kwenye mtazamo wako. Saa ingine inabidi usikilize mwingine akwambie kwamba ndugu yangu uko vizuri, lakini una shida kwenye eneo fulani, una shida kwenye eneo lako la namna ya kuzungumza na watu, unayo shida kwenye namna ya kukaribisha watu, unayo shida kwenye eneo labda la kutamka mazungumzo yako au namna yako ya kuongea. Una maeneo ambayo una mapungufu katika matumizi yako ya maneno au lugha yako, una shida katika uvaaji wako na kadhalika. Mtu mwingine akwambie, lakini ukiwa na namna ya kusema wewe ulivyo ni sahihi, mtazamo wako ni mwingine, na hujali kusikia wengine pia ambao wanaweza kuwa sababu ya kuvuka kwako kutoka eneo moja kwenda lingine, wana mtazamo gani juu ya baadhi ya vitu au juu ya baadhi ya sifa kwenye maisha yako. Unaweza ukabaki hali hiyo hiyo na usifikie malengo. Kwa hiyo ndugu alikuwa na mtazamo wake bila shaka, wakati anakuja kwa Bwana Yesu ili ya kwamba amwambie afanye nini apate uzima, Alikuwa na vitu anavitazama kwamba Yesu bila shaka ataniambia vitu fulani, ataniambia usiku unakosa ibada, labda atamwambia labda uwe unahubiri au upende kusoma Torati kila wakati, ili kwamba uonekane kwamba ratiba yako ni nzuri, au upende kufunga mara kadhaa, ufunge mara kadhaa. Labda alifikiri mambo kama hayo ndio Yesu angemwambia kwamba ukiyafanya unapata uzima milele. Kumbe Bwana Yesu alikuwa anatazama kitu kingine kabisa ambayo yeye hakuwahi kukiona. Yeye Biblia inasema huyu mtu alikuwa ni tajiri, lakini si tajiri tu, alikuwa na hali ya moyo ambao umejielekeza kwenye mali zake na hauko tayari kutoa nafasi kwa kitu kingine. Kwa hiyo likawa ni jambo, anataka uzima milele, lakini anataka uzima milele ambao moyo wake hautakuwa kwenye uzima milele, moyo ubakie kwenye mali, lakini hata hivyo apate uzima milele. Ndicho Yesu alitaka kudiri nacho. Yesu alitaka amtazamishe hicho, na akamwambia katika lugha ambayo kwa kweli Yesu au huyu bwana angefanikiwa kumwelewa Yesu, nina hakika kabisa angeweza kufanikiwa sana kwenye jambo hili. Sina imani kubwa kwamba Yesu alikuwa anataka kumpokonya mali zote na kumfanya maskini. Yesu alipomwambia uza vyote ulivyo navyo uje nifuate, sina hakika na imani yangu hainielekezi kwamba ilikuwa ni dhamira ya Yesu kumpokonya kila kitu alichonacho, alafu amache hohehahe asiye na mali yoyote, alafu awe mlokole ambaye anakwenda kupata uzima milele, lakini ni maskini hohehahe. Sidhani kama ilikuwa nia ya Yesu ni hiyo. Yesu alitaka kudiri na moyo. Aliwahi kufanya jambo hilo zamani na akafanikiwa. Mtu yule aliyepewa mtihani huo, jina lake anaitwa Ibrahimu, wote mnamfahamu. Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja wa pekee, mtoto wa pekee kabisa, na Mungu akamwambia, naomba unipe huyo mtoto, nenda kwenye mlima wa Moria, katika nchi ya Moria, mlima mmoja hapo nitakuonyesha kule, uende ujenge madhabahu hapo, halafu unitolee sadaka ya kuteketezwa huyu mtoto. Ibrahimu asubuhi akaamka, kachukua moto, kachukua kuni, lakini hakuchukua kondoo. Mtoto na akauliza, maana utaratibu wa ibada ya baba yake alikuwa anaujua vizuri kwamba wakienda kwenye ibada kama hizo lazima kuna kuwa na kondoo wa sadaka. Kumbe kondoo ndio yeye mwenyewe ndiye anaenda kutolewa sadaka. Ibrahimu jambo hilo halikumpa shida, alienda kumtoa Isaka kwa furaha, kwa sababu ana mtoto wa pekee, lakini moyo wake uko kwa Mungu zaidi kuliko kwa mtoto. Sasa huyu bwana anataka uzima milele, lakini moyo wake uko kwenye mali zake kuliko kwa Mungu. Anataka hivyo hivyo, moyo ukiwa hauko kwa Mungu, hata hivyo apate uzima milele. Ndani ya moyo ambao hauko kwa Mungu, uko kwenye mali. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anataka, alikuwa anatafuta kuwini moyo wake, moyo wake uhame kutoka kwenye mali uende kwa Mungu. Alijua Yesu huyu ana moyo uko kwenye mali na hauko kwa Mungu, anajaribu kutafuta uzima milele na hatania, ana nia ya kuwa na uzima milele. Si kwamba alikuwa anatania, si kwamba ni mtu ambaye alikuwa amekuja kumjaribu Yesu. Huyu ndugu hakuwa anamjaribu Yesu, ni kweli alikuwa anataka uzima milele, lakini Yesu akamwangalia akaona huyu jamaa ili aweze kupata uzima milele, hii hali yake ya ndani, hii hali ya ndani mwake lazima ibadilike, moyo wake uhame kutoka kwenye mali uende kwa Mungu. Mali zake akiwa nazo zisiwe ndizo zimeshika moyo wake kuliko Mungu mtoa uzima wa milele atakavyokuwa ameshika moyo wake. Kwa lile neno halitofautiani na lile aliambiwa Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa ananyang'anywa mtoto, ila alikuwa anapimwa moyo, na huyu hakuwa ananyang'anywa mali, ila alikuwa anapimwa moyo. Ibrahimu katika kupimwa moyo aliambiwa, nitolee mwanao Isaka, nipatie huyo, nenda kwenye mlima mmoja hapo kule Moria ukanitolee sadaka ya kuteketezwa huyo. Kumbe si kwamba Mungu anataka kumuua Isaka, ila anataka kupima moyo. Je, anapenda Mungu kuliko Isaka? Anamwamini Mungu kuliko Isaka? Moyo wake uko kwa Mungu kuliko ulivyo kwa Isaka?
Na huyo alipokuwa naambiwa uza ulivyo navyo uwape maskini, si kwamba Mungu alitaka kumfilisi, lakini alitaka kupima moyo. Je, moyo wake uko kwa Mungu kuliko kwenye mali au uko kwenye mali kuliko kwa Mungu? Na yule ndugu akathibitisha moyo wake uko kwenye mali kuliko kwa Mungu, akakosa uzima. Na Yesu hakuwa na namna ya kumsaidia, maana kama umekataa kuhamisha moyo wako, Mungu anakupaje uzima? Uzima hauhongwi. Mungu hahongi watu uzima. Watu wanapata uzima kwa sababu wamethibitisha kwamba kweli wanatii kanuni zinazowapa watu uzima. Wamekubali kuziishi kanuni na kutembea ndani ya kanuni zinazowapa watu uzima. Na moja ya kanuni ni Mungu awe wa kwanza kuliko chochote. Mungu awe na nafasi ya mbele kwenye moyo wako kuliko kingine chochote. Ukishindwa na jambo hilo, nataka nikwambie, utaweza kuwa mshirika mzuri kanisani, lakini uzima hutapata. Utatoa hata sadaka kulingana kiwango chako cha unyimivu ulicho nacho. Maana si kwamba wanyimivu hawatoi sadaka, hata wanyimivu nao wanatoa tu sadaka. Utatoa sadaka kwa kiwango chako cha unyimivu, lakini uzima hutapata. Utasali kwa kiwango chako hicho hicho cha unyimivu, lakini hata hivyo hutapata uzima. Utafanya vitu vingi utakavyoita vya kiroho, lakini hata hivyo hutapata uzima, kwa sababu Mungu anachotafuta ili mtu apate uzima ni mtu ampe moyo Mungu. Maandiko yanasema katika Mithali, mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Ndicho Mungu anasema, nipe moyo wangu mwanangu, ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Sasa hilo ndilo lilikuwa la maana. Nitaka kusema kwamba hebu kubaliana udhaifu wako, madhaifu yako, mapungufu. Kwa hiyo shida huyu bwana hakukubali kwamba anataka uzima, ila bado ana mapungufu, ili aweze kudiri na mapungufu. Na Yesu alitaka atambue mapungufu yake ili aweze kudili na mapungufu. Kwa hiyo Yesu alimwambia una mapungufu ya jambo moja. Na mimi najua ndugu naye kuhubiria, inawezekana una mapungufu ya jambo moja au una mapungufu ya mambo mawili hata matatu. Je, uko tayari kukubaliana na hayo mapungufu ili maisha yako uyatengeneze upya katika mahusiano yako na Mungu? Mungu wa mbingu na nchi ninayemtumikia, hebu wakutafakarishe jambo hilo leo katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Askofu Eliab Sentozi, napatikana Gilgal Mwanza kwa simu namba 0754817212. Napatikana eneo linaitwa Pasiansi, njia ya kuelekea uwanja wa ndege hapa katika jiji la Mwanza, Tanzania. Barikiwe sana. Baba mwaminifu, naomba nikushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wamenisikiliza katika ujumbe huu. Bariki kila moja, mpe neema kila moja kuelewa ujumbe huu na kupokea kile umekiachilia ndani ya ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen.